Mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans leo wamezindua rasmi dokumentari yao ambayo inazungumza mafanikio na ups and downs zilizotokea katika msimu wa mwaka 2022 2023. Dokumentari hiyo imezinduliwa leo Dar Free Market katika ukumbi wa sinema ambapo walifika watu wengi ambao walikuwa wamealikwa kutazama hivyo. Miongoni mwa watu waliokuwa wamefika kutazama dokumentari hiyo ni mchambuzi wa soka EDO Kumwembe ambaye pia ametoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimezungumzwa ndani ya dokumentari hiyo.
Salama salama.
Umependeza.
Ah, mimi sina uhakika. Mke wangu mbona hajaniambia hivi?
Mimi si ndo nakwambia kwamba umependeza.
Ah, sasa hata sijui nijibu nini.
Au nyie mnasemaje?
Au inabidi ujibu asante. Tuendelee.
Documentary ulikuwa ni moja ya watu ambao umekuwa mashuhuda kwa siku ya leo. Tuambie vile ambavyo umeviona vya tofauti kwenye documentary ile na pengine vimekuvutia zaidi.
Ah, no, yani kilichonivutia kusema ukweli ni labda ni kitu kikubwa cha kwanza kufanyika kwa maana ya documentary kikubwa kuhusu Yanga, na labda bahati mbaya ndio ambacho karibu kila timu inabidi wafanye, wawe na msimu mbaya, wawe na msimu mzuri, kwa sababu kinaacha alama kwamba msimu wao ulikuwaje, to the extent kama unataka upitishe generation zielewe timu ilikotoka na inakokwenda, inabidi kila timu iwe na kitu kama hicho. Yaani kwa mfano kuna watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wao Yanga, Simba, Azam, Mtibwa, Prisons, hawaelewi timu ilikotoka kwa sababu hawakuwa na alama za vitu kama hivi. Wenzetu wametengeneza hizi documentary kwa miaka mingi sana za kuelewa msimu huu ulikwendaje. Na sio lazima uwe msimu tu wa kufika finali za shirikisho. Hata kwa msimu ambao labda mmeshuka daraja, inabidi mtengeneze watu wajue makosa yalikuwa wapi, wapi, wapi na wapi. Kwa hiyo hiki kwa wenzetu wana hizi documentary kwa kila msimu, kwa kila timu, kwa wenzetu ambao wameendelea, ili kupasisha zile information. Sidhani kama umeelewa, eh? Kupasisha zile information to the extent kuna mtu anajikuta alikuwa mdogo lakini sasa hivi anakuja kuambia kwa hivi. Yeah, kwa hiyo ni kitu kinaweza kikaonekana ni cha kawaida sana, lakini kitu kizuri katika kupasisha informations za generation moja kwenda kwenye generation nyingine. Hilo ndio jambo la msingi zaidi ambacho Yanga wamefanya, kwamba utavuta tu siku moja kwamba hata engineer anaweza asiwepo, Ghalibu asiwepo, lakini wakasema hii timu iliwahi kufika hapa, huo msimu kuna mchezaji anaitwa Feisal aliwahi kuzingua hivi, sijui kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mayele, ingawa msimu huu aliondoka, lakini alifanya kitu hiki. Ni kitu ambacho ni kizuri sana ambacho inabidi kitengenezwe katika klabu zote nchini, regardless ya mafanikio au kama hakuna mafanikio.
Kuna jambo lolote ambalo ulitarajia liwepo kwenye makala hii lakini haujaliona?
Nimetarajia vitu vingi sana viwepo na naona kama vipo, labda kama nyinyi mtanikumbusha, lakini kuna wakati watu wanaficha, labda mtani alitufunga, labda tulifungwa Dar es Salaam na timu fulani, tulifungwa na EF kuvunja unbeaten. Naona vyote vipo, yani vyote vipo ambavyo kizamani watu wangeviskip kwamba bana tusionyeshe hii kwamba unbeaten EF alivunja au sijui Simba alitufunga siku ile, yani hivyo vyote Yanga wamevi-involve, hata kama hakuna videos nini, lakini kuna histories fulani hawakuzificha. Kwa hiyo naona karibu kila kitu unless labda mimi nimesahau, lakini vitu vingi sana wamevijumuisha.
Jambo la
Nafikiri kutengeneza documentary hivi vilabu kama wamechelewa fulani hivi, na utandawazi sasa hivi umekuwa ni mwingi sasa hivi, jinsi ya kutengeneza documentary imekuwa kama ni rahisi, sio kama zamani. Teknolojia sasa hivi imekuwa ni kubwa, na hizi vilabu hivi vimechelewa kwa sasa hivi.
Kusema kweli, naweza nikasema vilabu vimechelewa, sio tu vilabu, hata timu zao za digital hazikuwepo miaka mitatu, minne, mitano iliyopita. Ilikuwa ni ngumu kufanya kitu kama hiki. Na sio tu siwalaumu watu wa zamani. Yaani kwa mfano zamani unataka kutengeneza compilation kama hii, Azam wametusaidia kwa sababu kuna mechi pale unaona wamezichukua za Simba na Yanga, zingekuwa zionyeshwe wakati huo wanacheza wakina Mohamed Hussein, wakina Mogela, manake pale mtu angekuwa anaongea maneno matupu. Kwa hiyo teknoloji imekuwa na wao wamepata msaada mkubwa sana watu wa digital Yanga, kwa sababu wameweza kupata kukusanya clip mbalimbali za home, away, dressing room kutokana na maendeleo. Inawezekana hata wakati huo wangewahi, lakini ingeonekana bado ni kitu ambacho wamekitengeneza very local. Kwa sasa hivi it's right time kwao, na ndio maana nasema kwa mfano si tuachana na Yanga, Simba na nani, hata hizi timu za kawaida zinakuja, kwa mfano Kitayose wapi wapi, game zao nyingi zitakuwa ziko live. Kwa mwisho wa msimu wanaweza wakatengeneza hata compilations na kila kitu kuhusu msimu wao jinsi ulivyokwenda, not necessarily kwamba wachukue ubingwa au wasichukue ubingwa.
Na tumeona documentary nyingi kama mfano Ulaya kule unaziuza documentary au unaweka kwenye maktaba kubwa. Unafikiri vilabu vijifunze nini kutoka nje kuweka kwenye maktaba hizi documentary?
Kuna vitu viwili, kuna njia nyingine ya kuongeza mapato, kwa sababu wanaweza wasifanye hii iende kila sehemu, Labda ikawa exclusive kwao kwamba mtu anataka kuona anunue au aje kwenye jumba la sinema kama tulivyokuja. Kwa hiyo itakuwa ni moja njia ya kuongeza mapato kwao. Sijui wao wataamua iachie live kwenye zile free TVs channels au wataamua wao wanauza kwenye mikanda, kwenye nini, kwenye nini, lakini nadhani ni moja kati ya njia za kuongeza mapato kama wanataka. Achilia mbali kuacha kumbukumbu, kuongeza mapato na kufanya miongoni mwa njia za kisasa za ukusanyaji wa pesa.
Edo, umevutiwa na sini gani kwenye documentary nzima?
Nimevutiwa kiukweli, labda niwe mkweli kwenu, nimevutiwa na zile sehemu ambazo engineer alikuwa anaingia kwenye dressing room wakati team ziko down, wachezaji wako down. Unajua ni rahisi sana kufurahia ushindi, lakini ni ngumu sana kumpata kiongozi ambaye anaweza kwenda kuwalift wachezaji baada ya timu kufungwa au kutopata matokeo yanayotakiwa, kwa sababu sisi watu wengi sana viongozi mara nyingi unaingia kwenye upande wa kulaumu. Yaani unakwenda kwenye dressing room kama vile unaanza kusema najua kuna watu wamechukua hela hapa. Ni rahisi sana kulaumu hivyo, lakini ukimkuta kiongozi kama vile engineer alichokuwa anafanya kulift, bwana jamani, hapa hii game tumepoteza, lakini lazima tushinde mechi inayofuata. Viongozi hao wachache, na sisi bado tuko kwenye hata makazini tuko kwenye magrupu ya watu ambao kama kuna mtu amefeli pale unaingia Irene unaanza kutamba kwamba nilijua tu mtafeli, something like. So mimi motivation ambayo nimeipata ni ile sehemu ambayo watu wako down, sijui Yanga amefungwa hapa, Yanga kafungwa mechi, alafu naenda kwenye dressing room na ukuta wachezaji wako down, una lift up, kwa sababu ushindi una watu wengi, kufungwa kunakuwa kuna watu wachache. So hiyo ndo scene ambazo zilikuwa zinanivutia.
Sini pia ya Feisal imezungumziwa sana kwa sababu aliondoka Young Africa na sasa yupo Azam FC. Nadhani the best moment kwa Feisal, kwa ile ambayo alizungumza Fiston Mayele ambaye pia ameondoka, ilikuwa ni nini?
Nadhani Fiston alizungumza sana kwa sababu ya urafiki wao, kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Hata ukiangalia picha nyingi kati ya yeye na yeye ni nani, lakini kitu ambacho labda Fiston aliongea ukweli ambacho hata mimi ndo kilikuwa opinion yangu, nadhani hata FIFA, CAF na kila mtu ni alipaswa labda Feisal kuondoka mwishoni mwa msimu, na ndicho ambacho hata Fiston alimshauri Feisal. Ukileta vurugu zile za katikati ya msimu, kusema kweli haziwi kitu kizuri katika football. Yaani mara nyingi kama hivyo msimu uliofika mwisho ndio mambo hayo yangekwenda hivyo. Kwa hiyo pale Fiston alikuwa ameungana na mawazo yangu mimi kwa kile ambacho alimshauri Feisal.
The way walivyoitengeneza documentary kwa wewe, katika zile 100% umeipa asilimia ngapi?
Kusema kweli, kwa sababu ni kitu cha kwanza kwanza nawapa kwa asilimia kubwa sana, unless timu nyingine ije itengeneze kitu ibiti hii. Kwa mimi naweza nikawapa hata asilimia 80. Unless someone aje atengeneze kitu kizuri zaidi. Unajua, you set your own standards sometimes. Mtu akitengeneza kitu kubwa zaidi ndio ile unaishusha zaidi. Lakini kama hiyo ndio ipo so far na itashine, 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 basi unawapa asilimia nyingi zaidi
Unatamani timu gani nyingine pia itengeneze?
timu zote. Na natamani wakati mwingine sio tu hata hawa Yanga wenyewe msimu ujao kwa mfano hawachukui ubingwa, hawafiki mbali kwenye CAF Champions League wala shirikisho wala wapi, watengeneze tena kueleza msimu jinsi ulivyo kwenda na walivyofeli, you understand eh? Na ndio maana hapa nimetaka hata timu ambazo hazipati mafanikio zitutengenezee, maanake usije ukafanya nani utengenezee kitu kizuri wakati mambo yako yako vizuri, una vitu vya kuelezea. Wenzetu waga wanaelezea scenes ambazo hata mambo yalivyo feli, kwamba bwana tulishuka daraja ilikuwa hivi, tulionewa kwenye ratiba, mwamuzi huyu alifanya kitu hiki, wachezaji wetu kuna wakati walizingua hivi hivi. Isiwe kila kitu unakielezea cha mafanikio, hata wakati una downfall, wakati mwingine ni vizuri kuelezea. Kwa hiyo sio tu wao Yanga, timu nyingine yoyote itakayochukua ubingwa, itakayoshuka, itakayokuwa na msimu mbaya, ielezee, kwa sababu inatoa somo kwa watu wengine, lakini vile vile inatufunza sisi kuelekea kwenye kutengeneza new generation ya timu hiyo hiyo, mambo yalivyokuwa.
Back to back Ngao ya Jamii. Hapa tunatoka hapa tunaelekea Tanga kwenye Ngao ya Jamii. Unaona kabisa kwamba mambo yako sawa pale.
Mambo yako sawa kwa hizi timu au kwa mkonyo?
Yes, kwa hizi timu, yeah.
Yeah, of course wameshajitamba sana, tukutane Tanga, kwa sababu kila mtu anajifanya amesajili vizuri sana, wachezaji wa nje wazuri, kila mtu anajisifu. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kwenye wiki ya Mwananchi, Yanga kashinda, Simba Day, Simba kashinda, Singida kule mambo mazuri, Azam, kila timu kuelekea kwenye hiyo nani ngao ya jamii, kwa sababu ziko timu nne, kila mmoja mambo yake yanaonekana kuwa mazuri. Kwa hiyo basi tukutane tu Tanga, mpira uamue.
Mpira Simba Day nahisi uliangalia kwa wewe swaga ambayo Simba walikuwa wanacheza siku hiyo na Kagera, kwako wewe unahisi kwamba Simba msimu unaokuja
Mechi hizi za Wiki ya Mwananchi, sijui Simba Day, sijui nini, aziamui msimu utakavyokuwa. Kuna watu pale wanajitutumua kwa sababu ni ile tension iliyotengenezwa pale, lakini msimu ukienda unawapalia. Kuna watu hawajaanza hata kuonyesha makeke, baadaye wanakuja wana take over. Kwa hiyo sio vitu ambavyo mechi moja haiamui. Mechi moja haiamui.
Style of playing ya Simba unaionaje?
Bado playing, ni style za playing hizi, kujaji, kufanya nini, bado hatujafika sehemu za kuzijaji kusema kweli. Utakuwa mtu ni muongo ukisema kwamba labda walichocheza jana au juzi kitamua msimu mzima. Wanaweza wakawa na msimu bora kuliko hata walivyocheza juzi, wanaweza wasiwe na msimu mzuri kama walivyocheza.
Unatamani bato gani iwepo msimu unaokuja, katikati, nyuma au mbele? Bato.
Timu zozote mimi napenda timu ambazo zinashambulia bwana. Nataka kama Mayele alikuwa anakimbizana na Mpole, akakimbizana na Saido, tukimbizane huko mbele kwenye namba za kufunga, namba za kuataki. Mambo ya kusifu mabeki, makipa achana nayo. Twende huko mbele.
Arsenal bingwa.